Tuletea mchezo mwingine wa kusema kwamba Diamond ka tweet kasema kwamba Manara ameniomba niende Zanzibar nikaombe samahani ili mambo mengine yaishe. Sijui unanielewa sijui. Huyu ametweet kwamba wameachana, sawa? Alafu huyu aliyetweet kwamba wameachana siku tatu nyuma au siku nne, si ndio bana? Diamond tumemwona yuko na Zari kashika naye mikono. Sijui unanielewa kitu kama hicho. Kwa hiyo walijaribu kucheza michezo michafu hapo, waishushe away video pamoja na nini? Dharau. Lakini kwa sababu sisi wenyewe kamati kuu ya ufundi tunazijua hizi mizarau zarau zao za kijinga jinga, na tunajua tena bosi wetu ameshakaa sasa, ameshakaa sana kule. Akasema wewe hapa kuna kitu kinachoendelea hapa. Yale yale kama ya mwanzo Kigoma All Star wale. Ungana ungana nini mara huku mara Abdukiba huku mara nini mara unajua zile. Dogo akasema sio kweli. Akatoa tena, akatoa DX, akatoa Oniwezi. Afu zikapita. Ule uchafu wao ukapita hivi. Unaelewa sijui? Na ndio maana Harmonize akasema basi sawa. Tutakutana wapi? Moshi. Tutawafurahisha. Mwisho wa siku Harmonize yupo kwenye stage kafanya mambo yake, kafanya mambo yake, kapiga show la kibabe pale, kapiga show, kapiga show, kapiga show, kapiga show. Mwisho wa siku aliwaambiaje? Anataka kumpigia simu nani?
Diamond.
Sijui umeelewa sijui. Anataka kumpigia simu nani? Diamond. Mambo ya nyuma, mambo ya nini, mambo ya nini, maana yake yale mambo yashaisha. Umeelewa sijui? Lakini sisi tulienda Cuba tumeshaelewa kwamba tunajaribu kutibua mchezo wao mchafu. Nini kilitokea? Mtandao ulienda wapi? Konde Gang. Upepo ulienda wapi? Hayupo ambaye alikuwa anafuatilia show ya Zuchu. Baada yule mwamba kusema bana, nataka nimpigie simu bro ili mambo mengine yaishe. Mpaka leo simu hajapata. Kwa nini? Sasa naona sasa wanakuja tena kwenye mchezo mchafu. Mimi sijaona kwenye page hata 5 au 10 zile ambazo konki zile Tanzania zimepost hiyo show. Si unanielewa ninachokuelekeza? Unajua kuna show alafu kuna viji show.
Kuna show na vijishow.
Na viji show. Sasa kama show una promote mimi nimeachana huyu, nimeachana huyu, sasa hiyo show ndugu yangu. Tengeneza mazingira ambayo wewe watu watajua kabisa bana huyu mtu ana show sehemu fulani. Mbona Harmonize akienda sehemu jambo lake linafanyika? Bila kusema bana Posho Queen nimemwacha, bila kusema sijui bana Ibra kaondoka. Mbona hivyo vitu ana? Anachokifanya yeye anajua jinsi gani muziki wa, yani anachokifanya yeye anajua jinsi gani show yake, mchoro wake auchore vipi ili mwisho wa siku watu wa vibe. Umesoma? Ana mbambamba, ana kona kona, ana mambo ya kikikiki, sijui nimeachana Posho Queen, sijui Kajala yuko wapi, sijui Kajala hizo hayo mambo ana. Sawa? Lakini sasa kama Zuchu na promote show naambia mimi nimeachana Diamond, watu tulienda Cuba na ndio maana show haijatazamwa. Show watu hawajaifuatilia. Na show imeboma kwa sababu gani? Wanakuja na mambo ya ovyo ovyo kwenye mitandao. Promote show bana, mimi na show sehemu fulani hivi na hivi na hivi, naomba support hivi na hivi na hivi, nenda kwenye media tofauti. Unajua zile media kazi yao ni nini? Waandishi ni kazi yenu nini? Sasa maokoto hawatoi. Unaona bana, wanajikuta wanatumia sasa kike sometimes mtu yuko hapa afa anajishika shika huku. Kweli kuna clip moja hivi na tende tende hapa katikati. Ni mambo ovyo ovyo tu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Posho Queen ni mtoto mdogo sana. Alafu ni mgeni kwenye vyombo vya habari. Kwangu mimi sidhani, kwa sababu ndio yupo kwenye media, lakini kwenye vyombo vya habari kama vile Harmonize anavyozungumzwa muda wote na Posho Queen, alipoingia mikononi mwa Harmonize ndo amekuwa mtu namna ile. Ndio maana mara mwisho mpelekana pale kanisani, na kanisani. Maana sijui.
Mtoto wa shene la kanisani
Harmonize anapelekwa kanisani sasa hivi naye.
kama Kajala alivyokuwa mpeleka.
Wala. Kumbe unaelewa. Kwa hiyo Posho Queen pale kitendo cha kuona ile ndio mwanamke anatakiwa vile unajiachia kama dancer. Yule sio dancer bana. Yule my wife. Wife. So unakuwaje wife aje achie achie tutasema labda dancer ndo anataka kulipwa. Wife anakuja kidogo na bang bang kidogo nini anakaa pembeni. Mnyamwezi anamalizia kipengele. Ukitaka upepo wa mziki, ukitaka mziki mzuri, ukitaka vitamin music, nenda Konde Gang. You know what I'm saying, my friend? Hivyo ujiulize MARIOO amechukua familia yetu, mwisho wa siku tumemkaribisha kisu kimoja mia na tumemtundisha ameenda mjini. Sawa bana? Kila siku nazungumza kwenye media, ukitaka mziki mzuri sasa hivi, hiyo sio kwa sababu tu mimi ni mwanafamilia wa Konde Gang, hapana. Lakini kiukweli, sawa bana, njia tunaziona, upepo tunauona, au sio bana? Huu upepo ni wa Harmonize. Ukifanya kazi na Harmonize wewe lazima uchukue namba 1. Usipofanya naye kazi lazima utachukua namba 5, namba 7. Umeelewa sijui? Harmonize amepiga ngoma ya Away, anafungua keki ya 2024. Kwa nani? Kwa MARIOO. Yeye alikuwa bado. Ngoma ilienda wapi? Tumekaa mara ngapi kule kwenye ubaridi? Tukapepea. Tumeleta chupa. Tumekaa mara ngapi? Tumepepea. Imekuja ngoma nani? Ya Dogo Janja. Amerudi mjini kwa mara ya kwanza tena. Alafu sasa Ibra sasa hivi ameimba kikubwa. Na unamuona kabisa amekuwa. Hata Nuru ukiona unaona kabisa Dogo kakua. Sasa kwa nini asimpindue Domo? Domo mipango ana. Sasa nyimbo yenyewe mapozi, mapozi ya kwake. Wewe kila siku tunakwambia mapozi, ile mapozi nyimbo ya Mr. Yaani pale wanamrudisha mjini Mr Blue. Alafu wanampoteza Diamond. Umenisoma? Kwa sababu ile ngoma
Wanampoteza ama anajipoteza?
Ndio anampoteza hivyo. Kwani nani kupoteza? Si ndugu yako, familia yako mwenyewe au hujui anayekupoteza? Anaweza mtu ambaye hawezi kukupoteza wewe. Anayekupandisha wewe ndo atake kushusha wewe. Na ndo
Kwa anayemshusha Diamond nani?
Mr Blue mwenyewe.
Mwenyewe. Lakini ngoma Diamond sikahitaji.
Nyimbo ya Mr Blue bana, Mapozi nyimbo ya Mr Blue. Hivyo mpige Marekani hivi Mapozi na mimi kwamba nyimbo ya Mr Blue. Sawa bana. Hivi Nandy wa kumpiga piga makofi Diamond cha ta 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 wiki tatu mzima. Mpaka tunaanza kumshindanisha dada na Mwambino. Wapi na wapi? Wao tulikuwa tunamwambia lea huko ndoa imekupoteza. Siji Baba Levo alikuwa anamtukana kila siku dada. Wamepanda trending, nakumbuka Nandy amekaa wiki mbili wiki tatu, walikuja kama masaa 4 hivi pap, Baba Levo akapost dada njoo YouTube. Baada hapo wakarudi tena chini. Nandy akasimama pale pale. Ile ngoma ilikuwa kubwa ndugu yangu. Umesoma? Kwa hiyo lazima wabakize maneno. Yule yule dada ndio ambaye amwatia makofi katikati hapa mpaka sasa hivi wako chini nafasi ya nne. Amekuja Ibra mtoto mdogo sijui Ibra sijui na 2005 sijui na 2004 sijui na 2000 sijui. Kamshika shika sharubu sasa hivi. Ibra yuko juu sasa hivi ana trend.
Okay.
Anakula ugali. Yeye bado yuko pale pale. Mara anamshika Zari huko. Oya, nenda studio toa chupa lingine. Umiza kichwa. Idea, mipango, chora mziki mzuri. Usije na mziki mzuri kila siku ninakwambia wewe top level. Mziki mzuri ukitaka kuuchora, sawa bana? Acha mambo ya bar. Acha mambo ya kamari. Acha mambo ya club. Achana mambo ya wanawake mara kwa mara. Hivi kuna mtu ambaye anaumizwa na anapenda mapenzi kama Harmonize? Lakini mbona Harmonize achanganyi mziki na mapenzi? Drama za mziki zinakuwa kwenye mziki, hazimpotezi kabisa kwenye kazi.
Lakini
Kazi anapiga kazi, mapenzi mapenzi, mziki mziki, mapenzi mapenzi. Lakini mbona sasa tujamwona na drop? Why?
Ding'ano, kama unakumbuka miaka ya nyuma hivi, Harmonize aliingia katika tuhuma kwamba anachanganya mapenzi na muziki kiasi kwamba hadi Konde Gang ina drop.
Hizo tuhuma hizo ndo mpaka kesho mnampa. Kuna kimidia kimoja hivi kikubwa kwa ajili ya sikitaji. Kinavunjia vunjia watu heshima tu. Sijui ndo wanataka kutrend, mimi sitaki kujua. Umesoma? Pindi kigumu.
Okay, kwenye kipindi kigumu.
Nani? Rayvanny amekuja kutoa pesa zake za mchongo mchongo tu mpaka anatoka. Lakini sisi pesa za Harmonize tumeziona konki zile hizi hapa. Nga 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 nga, mwanasheria apokee simu, mwamba atakupanda ndege atakuondoka.
Mama
Kesi ya Harmonize ameshirikishwa hadi marehemu Magufuli. Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Hamna interview bora mpaka hii nchi itaenda mbele bora mpaka sasa hivi inaishi kama interview ya Harmonize ile uwanja wa ndege. Ile interview mle ndani alishirikishwa waziri, alishirikishwa rais, alishirikishwa Mwambino, alishirikishwa Mama Dangote. Wewe mle ndani vilishirikishwa vidume vinavyoeleweka kwenye nchi. Alafu kesi ikawa safi na ika pale pale ikawa wewe sijui unanielewa. Msanii gani ametoa milioni 600 akabengi? Mwambino mwenyewe kwa Mr. Misifa alikuwa anadaiwa milioni 200, ametoa milioni 70 tu, milioni 75. Akaamba wewe nenda milioni 200 ili atoke.
alikuwa anadaiwa milioni.
Si kama alichokifanya Harmonize, unajua nyinyi amfuatilie muziki. Mwambino wakati yeye ameshajiona naye sasa hivi ameshanenepa, anataka kutoka kwenye rebo au mikononi mwa Don. Sawa? Na yule mwamba kipindiko ndo anashikilia wasanii wote hapa.